The story here, office dress code dilemma spurs roadside clothing rental business. Hii niliona hii. I went to visit a friend. Alikuwa yuko rumande. Rumande means you know hujahukumiwa bado. Rumande. And then you have to have certain dress code. Yule ambaye ninaenda naye kwa amevaa kaptula. Government buildings require you to have a specific dress code. If you don't have that, and they give you a picture, by the way. By the way, hiyo picture.
Mi nilidhani ni kwa wanawake tu.
Hata wanaume. Kaptula, marasta, sio nini na nini. Kuna maonekano fulani hivi. Eti oye, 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 oye. Yaani ndio tujue unaitwa wewe, wewe, wewe. Fanya nini? Sasa ni mavazi gani hayo? Yeah. And so
Kama vest zile.
Yes, singlet, singlet.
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 Ni singlet.
Inaitwa singlet. Ni kama
Element.
Element.
Okay.
Yeah. Sasa kuna watu ambao wanakodisha nguo wakusaidia. This person alikodishiwa kanzu.
Ah?
So now there are guys who are actually in the business and I like this. This is kwenye Dunduliza inafaa sana. Yaani unapewa bei kabisa yani. Mwanamke viatu,
Kanga, Kitenge.
baibui. Yes.
Kwa sababu kwa mwanamke kitenge.
Kanga is not very, yeah.
Kwa sababu kwa mwanamke ruksa kufunga hapa kwenye kiuno hivi.
Yes. Yeah.
Yeah, kama umevaa labda sketi ambayo ni fupi sana au imechora sana au ina imebana sana.
Ni kwa nini fupi sana? Kwa nini ichore sana? Kwa nini ibane sana? Hata kanisani kuna masharti na vigezo.
Kuna kanisani kwa